Kuna watu mfano waganga, tiba mbaya za kishirikina. Ukifika mwezi wa Ramadhani wanaweka tiba zile, hawafanyi, lakini wanasubiri kimaliza Ramadhani ndio waje wafanye. Kwa hiyo ukimwendea anasema mimi tiba hiyo mwezi huu sifanyi mpaka imalize Ramadhani. Sasa ikiwa ni hivyo, hukufunga kwa ajili ya takwa Allahi, kwa maana hiyo huna malipo ya saum. Ndiyo anavyotupa taarifu huyu mtunzi mfasiri wa hii tafsiri ya Qur'an, Tafsirul Munir ya Dr. Ustadh Wahbah Zuhaili. Al-imsaku anil akli washurb wal jima'i min al-fajr ila ghurubi shams biniyatin min ahlihi ihtisaban liwajhi llahi wa i'dadan linnafsi litaqwa llahi. Pamoja na yote hayo, lakini uwe unaiandaa nafsi yako pamoja na kumcha Allah, ambayo la'allakum tattaqun. Sasa hivi tukiwa tunafunga, iwe miongoni mwa hayo malengo yetu kutafuta radhi kwa Allah na kuziandaa nafsi zetu kuingia kwenye takwa Allah, kumwogopa Allah. Tena hii takwa iwe baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Hapa leo tupo ndani ya darsa. Sasa ukitoka ndani ya darsa ndio unatakiwa utumie yale mafunzo uliyopata kwenye darsa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay fi lfardhiyati wa wujubi sawm, katika huu lazima na ulazima wa kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yetu. Waqila miqdaruhu, kuna kauli ile miqdari yake hii kusema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu. Je, walivyolazimishwa kufunga au walivyolazimishwa kufunga hizi siku za shahru Ramadhana, siku 30? Je, kuna kauli miqdaruhu, kiasi chake, kwamba kama walivyolazimishwa wao siku hizi 30. Waqila kaifia, kuna kauli wafasiri wamepita kaifia ya huko kufunga, kama walivyolazimishwa kufunga kwa hii kaifia ya kufunga, lakini sio miqdari, kwa maana sio yale masiku yale 30 au 29, ile kaifia, namna ya kufunga tu. Sasa ndiyo hii kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo waqila kaifiyatu min alkaffi anil akli washurb. Wa hadha musallamun bihi inda ahli aladyan, famin almaruf anna as-sawma mashru'un fi jami'i almilal, lilokuwa maarufu mashuhuru linalojulikana, anna as-sawma mashru'un, hakika somo imefanywa kwamba ni sheria, ala jamii am fi jamii almilal, katika dini, katika mila zote, kuanzia kule millatu Ibrahim, na wengine wakaitafsiri mila zote kwa maana dini zote. Mfasiri akatuambia hata alwathania, mpaka hawa mawathania wenye kuabudia masanamu. Fahuwa maarufun inda qudamai almusirrin walyunan waruman walhunud, mpaka na Wahindi. Wa fi taurati alhaliya madhu siyami wassaimin, wa thabata anna Musa alayhi salam sama 40 yawman. Imeshathibiti kwamba Nabii Musa alifunga siku 40. Alifunga siku 30 zile, tunaambiwa alipomaliza siku ya 30 akapiga mswaki, akaambiwa utakamilisha na 10, na ndio zikawa 40. Walyahudu fi hadhihi alazmina, lakini Mayahudi katika zama hizi yasumuna usbu'an, wanafunga wiki moja tu, tadhakuran li kharabi au Wayasumuna yawman min shahri abin. Wakadhalika al-anajil al-haliya tamdahu as-siyama wa ta'tabiruhu ibadatan kanahyi ani riyai wa idhari kaabi fihi. Wa ashharu sawmu an-nasara wa aqdamuhu as-sawmu al-kabir alladhi qabla Eid, wa huwa alladhi samahu Musa wa Isa wal hawariyun. Thumma wada'a ru'asa'u al-kanisa anwa'an ukhra min as-siyam. Baadaye tena viongozi wa kanisa wamekuja kuweka hizo aina za funga kwao tena, aina gani ya funga watakayofunga wenyewe kwa utashi wao. Wa ala alladhina yutiqunahu ay yahtamilunahu bimashaqqatin shadidatin wa juhdin kabiratin, kwa maana wale wasioweza kufunga, kwa maana inawapatisha mashaka makali na shida kubwa. Kwa ndio ameambiwa fidyatun ta'amu miskin. Alfidya hiya it'amu miskini an kulli yawmin, ni kumlisha maskini mmoja kwa kumpa kibaba cha chakula kila siku ambayo hutoifunga. Utakapokuwa na udhuru huu, hukuweza kufunga kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya uzee. Maradhi yale ambayo hayatarajiwi kupoa kwake ndiyo ambayo utatoa fidia. Maradhi ambayo unatarajia utapoa, yale utasubiri upoe uje ulipe. Tena min awsati ma yut'imu ahlu, katika kile chakula bora ambacho mtu anawalisha ahali zake, fi yaumihi aklatan wahidatan wa huwa muddu min ghalibi quti albalad, nayo ni kibaba kimoja chakula ambacho kinapendwa zaidi katika mji. Hicho chakula hicho ambacho kinapendwa zaidi katika mji ndicho ambacho atatoa kumpa huyo maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua basi fafalu tilka alayam, fanyeni kwa maana fungeni katika masiku hayo ili mupate hizo fadhila zake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Min al-lawhi al-mahfudhi ila as-samai dunya fi lailatil qadr. Hii ambayo anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ndiyo ile inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kule imetumika fi'lu anzalnahu na huku imetumika fi'lu unzila. Ile kule mabniu lilma'lum, hii huku mabniu lilmajhul, ndio tofauti yake tu, lakini fi'lu ni ile ile anzala. Kuna fi'lu anzala, kuna fi'lu nazzala, kuna fi'lu nazala. Kila moja ina maana yake. Anzala ameteremsha, lakini nazzala pia ameteremsha, lakini matumizi yake ni tofauti. Kwa anzala ikija hii ni kuteremsha kitu kwa pamoja. Alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alkitab, au alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, ikoje pale? Kwa wataalamu wanatuambia ikija anzala ina maana kitu ni kushushwa kwa pamoja, na ikija nazala ni ile kushusha kwa tadriji kidogo kidogo. Kwa hiyo hapa shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, kwa maana imeteremshwa kwa pamoja. Na hapa ndiyo maana min al-lawhi al-mahfudhi ila samai dunya fi lailatil qadr, kutoka lawhi al-mahfudhi Huko juu kabisa na kuletwa kwenye uwingu wa dunia, ambayo ilikuwa ndiyo katika usiku wa Lailatul Qadr. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi ay hadiyan min ad-dalala, ni muongozo kwa watu wenye kuwaongoa watu. Ukitaka uongoke, fuate hiyo Qur'an ambayo imeteremshwa ndani ya usiku huo na ikateremshwa kwa mtume wetu kidogo kidogo. Wabayinatin, na ubainifu, yani kuweka wazi wazi hizi ayati wadhihati, kwa maana aya zilizo wazi wazi zinafahamika wazi wazi. Ukisoma shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahr, yote yako wazi haya. Tena faman shahida kwa maana hadhar, usije ukasema faman shahida kwa maana raa. Bwana mfasi wengine husema atakayeuona. Kwa hiyo kama hujauona tena we usifunge. Sasa faman shahida kwa maana ya hadhara, we hapa umekuwa ni shahidi kwa sababu upo, ndio umekuwa hadhir. Kwa Qur'ani ambayo huda linnasi wa bayinatin min alhuda, kwamba iko wazi wazi aya zake. Min alhuda ay mimma yahdi ila alhaqi min alahkam, imeshuka na yale ambayo yanaongoza kwenye haki katika zile hukumu. Wa min alfurqani, walfurqani ay mimma yufarriqu baina alhaqi walbatil, na katika yale ambayo yanatofautisha au inatofautisha baina ya haki na batil. Faman shahida, ndio akasema hadara bi an kana muqiman ghairu musafir, yule atakayekuwa ni hadhir, kwa maana yupo katika mji, muqiman ni mkazi, ghairu musafir, hajakuwa msafiri, yupo katika mji, falyasum, au funge mwezi huo huwa Ramadhani. Na shahr ni yale masiku, kuna hilal, kuna qamar, kuna shahr. Yote haya ni miezi, ni majina ya mwezi. Hilal, qamar, shahr, yote ni tafsiri mwezi, lakini hilal ni ule mwezi mwandamo. Kama raa alhilala, atakayeuona ule mwezi mwandamo. Yasumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, haina maana shahr wala qamar, ila maana hilal. Na hilal ni ule mwezi mwembamba ndio inaitwa hilal, lakini qamar ni ule ambapo umeshakamilika mzima, ndio inaitwa qamar. Kama mwezi 14, 15, 13, 14, 15, utaona kule umekamilika, unatokea kule kubwa, inaitwa qamar. Lakini hizi siku 30 tukaziita mwezi, ndio shahr. Hizi siku 30 hizi ndio shahr. Na ndio kule akatuambia inna iddata shuhur, jamu ya shahr, inna iddata shuhur, kwa maana ile miezi 12. Sasa kila mmoja una siku 29 ima 30. Kwa hiyo ndio hizo siku 30 ima 29 ndio ambazo tunaambiwa tufunge. Faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Kwa shahr ni hizo siku 30, atakayekuwepo katika mji hizo siku 30 hizo za huu mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo ndio asifunge zote hizo. Hizi siku hizi ndio afunge. Yule aliyekuwa na dharura hiyo tena atakuja kufunga hata kama si katika hiyo shaharu hii ya Ramadhani, itakapo muondokea udhuru wake, ndivyo alivyoambiwa tena, maelekezo akapewa hayo. Ad-dinu yusr, haijakukalifisha lazima lazima tu.
Kwa hiyo yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah anakutakieni wepesi, yani as-suhula, wepesi wa takhfif na takhfifu bi ibahati al-fitr fi al-marad wal safar, kwa kule kuhalalishiwa sisi kuruhusiwa kuftari, yani kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa yule aliyekuwa mgonjwa au aliyekuwa ni msafiri. Walmarid wakadha almusafir. Biibahati alfitri fi almarad wasafar walmaridhu wakadha almusafir yakhtaru alaysaru alayhi, wanatafuta lilokuwa jepesi kwake ndiyo anatenda. Akiona kwa kufunga hata kama mgonjwa kwake ndiyo wepesi, basi atafunga. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Pengine kutwa hutaki hata hiyo kula na kunywa, alafu uambiwe uchague kula mchana, si unajitia uzito mwenyewe kusudi. Kama huwezi hata hiyo kula na kunywa, basi hiyo kufunga kwako ndio wepesi, basi bora funga. Yakhtaru al-aisaru alayhi, anachagua lililokuwa jepesi kwake ndio anatenda. Wayakunu huwa al-afdalu fi haqqihi, na hilo litakuwa ndio bora katika haki yake kwa ile udhuru alionao. Yuridu Allahu bikum al-yusr, ala nakutakieni yaliyo wepesi. Ta'lilu lima qablahu, hii ni ta'lili ya hiyo iliyokuwa kabla yake. Ay yuridu fima shara'ahu min hadhihi ar-rukhsa fi siyam, kwamba anakusudia katika hilo lilifanya sheria hapa katika kutoa ruhusa hii kwa kule kufunga. Wasairu ma yashra'ahu lakum min al-ahkam, na baki yale ambayo anafanya sheria Allah kwenu katika zile hukumu zake. An yakuna dinukum yusra taman, ili iwe dini yenu kwenu nyepesi tena iliyokamilika. La usru fihi, hakuna ugumu ndani yake, hakuna ugumu katika dini. Wa fi hadha targhibun fi rukhsa, na maneno haya yanaleta targhibu katika ile ruhusa, na ukapewa ruhusa, kuitumia ruhusa ni bora. Kuitumia ruhusa ni bora, ikitolewa ruhusa kwa kuitumia ruhusa ni bora. Sijui mnanifahamu? Walitukmilu al-idda, na mkamilisha hesabu ya funga. Allamu litalil, walitukmilu al-idda, hii lamu ni ya ta'lil, ili mkamilisha hesabu ya funga. Wa hiya ma'tufatun ala ta'lili almustafadu min qawlihi yuridu Allahu bikum al-yusra, inaatifia ile ta'lili ya kule kwamba inapatikana faida katika kauli yuridu Allahu bikum al-yusra, kaannahu qala, kama kwamba Allah amesema rakhasa lakum fi hali al-marad wasafar, kwamba imetolewa ruhusa kwenu katika hali za ugonjwa na hali ya safari. Li'annahu yuridu bikum al-yusra, kwa sababu anakutakieni ule wepesi. Wa an takmilu al-idda faman lam yukammilha adaan li'udhri al-marad aw as-safar akmalaha qada'an ba'dahu. Hii walitukmilu al-idda, mukamilishe hesabu ya funga pale ndani ya ule mwezi wa Ramadhani, mukamilishe mpaka uandame, ndio kesho mnasala Idi tayari mtafutari, mtakula mchana. Sasa hii ndiyo wa an tukamilu al-idda au wa an tukmilu al-idda, mukamilishe hiyo hesabu. Faman lam yakmilha adaan, basi mtu asiyekamilisha kule katika hali ya kutekeleza ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, hakukamilisha kwa sababu ya huu udhuru uliomtokea, akmalaha qadaan ba'dahu, atakamilisha hali ya kukidhi baadaye. Baada ya hii Ramadhani pale utapomwondokea udhuru wake, ndio atakamilisha hii hesabu ya funga. Wala tukmilu al-idda.
Fallahu sharaa lakum alqadaa hala alfitri wasafar, Allah amekuwekeeni sheria ya kulipa katika hali ya kuftari na safari. Walitukabbiru llaha, na mumkabiri mumtukuze Allah, inda ikmali alidda, wakati wa kukamilisha hii hesabu ya funga. Tayari mkamiliko, yani mwezi wa Ramadhani umeshakamilika. Sasa hapo kinachofuata tena ni kutoa takbira, unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum ilayhi min alahkami nafi'a lakum, katika hizi hukumu zenye kulikuleteeni manfaa kwenu, bi an tadhkuru udhmatahu wa kibriyauhu wa hikmatuhu fi islahi ibadi, nao ni kwamba kutaja na kukumbuka ule ukubwa wake Allah. Ukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haya maneno unapoyatamka haya, ujue kwamba unakumbuka ile udhuma, ukubwa wa Allah na ile kibriyau yake, ule ukubwa wake. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa hikmatuhu ala islahi ibadi, na ile hikma yake Allah juu ya kuwaletea maslahi waja wake. Huwe unayakumbuka haya. Wa annahu yurabbihim bima shaa, wa annahu yurabbihim bima yashau min alahkam, kwa sababu yanalea kwa vile anavyovitaka mwenyewe katika zile hukumu. Wa yuadibuhum, lakini pia anawafundisha adabu, bima yakhtaru, katika yale anayochagua mwenyewe, min atakalifi, katika yale mambo ya taklifu, haya ambayo unalazimishwa wewe katika sheria kuyafanya. Kwa ni adabu hiyo. Wala'allakum tashkuruna Allah, ili upate kumshukuru Allah ala hadhihi ni'ami kulliha, juu ya neema hizi zote, wa itai kullin min alazimati warukhsa haquha. Falillahi fardhu alaykum as-siyam, au falillahi farada alaykum as-siyam, au fallahu farada alaykum as-siyam, Allah amefaradhisha kwenu kufunga, kama farada ala almu'minina, kama alivyofaradhisha kwa waumini, atba'u almilal al-ukhra, wale wafuasi wa mila nyingine, min ladun Adama alayhi salam, toka kwa Nabii Adam huko juu yake shukie amani. Wanadahum biwasfi al-iman, na akawanadi akawaita kwa wasfu wa iman almuqtada lilimtithal, ambayo inahukumia kule kufuatwa. Wa abana anna sawma fardhun ala jamii nnas, na akabainisha kwamba hii saum ni fardhi juu ya watu wote, targhiban fihi, hali ya kuraghibisha, wa tawdihan, na vile kuweka wazi, anna al-umura shaqqa idha ammat sahalun tahammuluha. Thumma inna sawm mutahhiratu linnafs, kisha hii saum ni mutahhiratu linnafs, ni kitaharishaji cha nafsi. Hivyo ukifunga ujue kwamba unaitaharisha, unaisafisha nafsi yako. Mutahhiratu linnafs wa mardatu lirabbi, lakini pia ni kiridhisho cha Mola, unamridhisha Mola vile ukifunga. Wa yuaddu nafs wa yuaddu nufus, na zinaandaliwa zile nafsi litaqwa Allahi, kwa kumcha Allah, kumwogopa Allah. Unapolazimishwa hii kufunga kwa maslahi yako, kwamba unaandaliwa wewe mwenyewe katika ile taqwa Allahi, kumcha Allah, ambayo inatakikana maisha yako yote uwe wewe ni taqwa Allahi minal muttaqin.
Kwa unaandaliwa wewe katika taqwa Allahi fi sirri wal alan, katika siri na dhahiri, pale unapoletewa saumu. Ndiyo maana tunasema hata unapokuwa siri nyumbani kwako, chumbani kwako, unapiga kufuli, lakini pia unadumu na saumu huli. Sasa hii ndiyo takwa, na hii ndiyo unaandaliwa unapokuwa katika mazingira ya siri na ya dhahiri, popote unapokuwa, kupitia saumu ndio unaandaliwa hivyo. Wa idadu saumu litaqwa yuhdithu min nawahi mukhtalifa ahamuha ma yaati. Tuende mpaka saa ngapi? Au mpaka maghrib. Wale juzi tulisoma mpaka tulitahamaki jua lishazama, na hali makusudio yetu saa 11:30, 12 kasorobo tufunge. Tulisoma tulitahamaki jua linazama. 11 ya lini? 11 wakati gani? Sasa na nusu. Tuweke basi insha Allah je kuendelea siku nyingine ikiwa kesho au ndio tumechagua tuzisome hizi aya ili tuone ule umuhimu wake, udogo udogo wake, kama waliofanya kazi maulama ya kutubainisha hivyo, hasa wa tafsiri ya Qur'an. Ndio tukasema kwamba unapoisoma Qur'an uwe na mazingatio ndani yake, ndipo utapofaidika na ndiyo utapobadilika. Lakini ukisoma hata hujui tafsiri, au unajua tafsiri lakini ule undani wake hujui, kwa maana hiyo kubadilika inakuwa ngumu. Kwa hiyo tuisome tafsiri ya Qur'ani tujue maana yake, tusitosheke na matni peke yake tu, lakini tuisome na tafsiri na tutafute tafsiri za hao wafasiri walioitafsiri hiyo Qur'an, tuone ndani yake kuna nini. Yako uliyokuwa nao jumlisha na hayo ya wenzako, utapata kitu kilichokamilika ndani yake. Usije ukatosheka na yako tu, na ya wenzako yachukue, uchanganye pamoja, ndio utapata kitu kilichokamilika. Wa ila huna wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.